Kuna muda nilifikiria nikaamua nitafute fursa ambazo zinapatikana wakati wa uchaguzi au wakati wa kampeni za uchaguzi. Nyingi zinapatikana wakati ule wa kampeni ambazo zinahitaji mtu umejiandaa angalau miezi 3 kabla ya kampeni mpaka mwaka mmoja. Lakini pia kuna fursa ambazo zinapatikana baada ya uchaguzi. Nianze na fursa ambazo zinapatikana wakati wa uchaguzi au wakati wa kampeni. Fursa ya kwanza ni ya kudesign na kuchapisha. Kwa hii ni fursa ya wewe kudesign maneno na picha zile za vyama au za viongozi. Ili kufanya hii kazi unahitaji uwe na ujuzi wa graphic designing na pia uwe na kompyuta au laptop. Ukishamaliza kudesign hizi kazi za vipeperushi au bendera, unapeleka kwenye stationery alafu pia wanakuprintia. Fursa ya pili ni kuuza nguo za chama. Hii inaweza ikawa ni kofia, inaweza ikawa t-shirt au inaweza ikawa mashati na mpaka suruali. Fursa ya tatu ni matangazo. Unaweza ukasaidia chama fulani kutangaza kampeni zake mtandaoni kama una ujuzi ule wa mtandaoni. Na pia kama una followers wengi inasaidia pia kwa sababu unakuwa na uwezo wa kufikia watu wengi. Fursa ya nne ni mziki. Kama unajua kuimba ni fursa ambayo pia unaweza ukaitumia wakati wa kampeni. Lakini kama hujui kuimba kuna fursa nyingine ya kuandika au kutunga mashairi. Kuna wasanii wengi ambao wanatungia mashairi, kwa hiyo inaweza ikawa ni fursa nzuri sana. Fursa ya tano ni fursa ya chakula. Unaweza ukawa unauza chakula karibu na sehemu ambapo unajua hii ni sehemu ambayo kunafanyika nini kampeni. Au pia kama ni sehemu ambayo unajua kuna kuwa na mikutano pia midogo midogo, unaweza ukapata tenda ya chakula. Fursa ya sita ni kupiga picha. Unaweza ukapiga picha viongozi wa chama fulani au ukapiga picha kwenye mikutano ya kampeni. Na pia hizi picha unaweza ukauza hata kwa vyombo vya habari. Kwa hiyo ni fursa pia nyingine. Fursa ya mwisho ni kutatua matatizo. Unaweza ukawa unaona kuna tatizo fulani mtaani kwako huko, ili uweze kulitatua hilo tatizo inaweza ikahitaji wewe kugombea uongozi fulani kwa ngazi za chini tu za kusaidia hasa pale sehemu yako. Hii inaweza kukusaidia pia kukupa uzoefu, lakini cha muhimu sana inakusaidia kutatua ile tatizo ambalo ulikuwa unaliona. Lakini pia kuna vitu ambavyo unaweza kuvifanya baada ya kampeni. Cha kwanza ni kuuza chakula, cha pili ni kupiga picha. Baada ya uchaguzi kunakuwa na sherehe nyingi, kwa kama unajua kupiga picha au unauza chakula inaweza kuwa ni fursa nzuri kwako. Fursa ya tatu ni kutatua matatizo pia. Inawezekana wewe sio kiongozi, lakini unaona kuna tatizo fulani ambalo linakusumbua na linasumbua pale mtaani kwenu. Unaweza ukashirikiana na viongozi wa mtaani kwenu ili muweze kutatua hilo tatizo. Cha mwisho, kuna fursa kwa kila Mtanzania na ni haki kila Mtanzania kupiga kura siku ya tarehe 28 mwezi wa 10. Ili uweze kupiga kura unahitaji kukidhi vile vigezo vya kupiga kura. Mfano, inabidi uwe na kadi la kupiga kura siku ya kupiga kura. Asante.
Subscribe oh, utaenjoy. Acha comment, utaenjoy.